Na mtazamaji, wahadhiri wa vyuo vikuu nchini chini ya muungano wa UASU pamoja na wafanyakazi wa vyuo vikuu katika chuo kikuu cha Maasai Mara hii leo wameandamana kushinikiza serikali kuwaongezea mishahara yao. Wakiongozwa na katibu mkuu wa UASU tawi la Narok Bonface Esalambo, wahadhiri hao wameapa kutolegeza kamba, huku wakielezea kushangazwa ni kwa nini wafanyakazi wengine wa serikali wameongezewa mishahara na wao wanaachwa nyuma.
Procession to pass a message to the government in regards to the 2021-2025 stalled CBA. As you are aware, the government walked out of the negotiations of this CBA, and we have been having and showing interest of continuing with these negotiations at national level.
Are saying that we cannot be discriminated as workers. We have also been affected by inflation. We are affected by this economy. And we are saying we need to be cushioned like any other worker. All other public servants have received some increment to cushion them. University workers have been omitted. They have been neglected.